Haleluya.
Amen.
Haleluya. Funga geti, funga geti.
Sasa mtumishi, itabidi tupite nyumba hadi nyumba angalau tuweze kupata waumini wengi wengi na pia tupate ongezeko la sadaka kanisani.
Amina.
Amen.
Alafu mwitikio ni mkubwa naona.
Hali sio mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuingie hapa.
Hapa eh?
Ili iwe rahisi tukienda hivi au hivi sawa.
Haya, twende nabii wangu.
Okay. Sio ni wapi?
Funga kwa hapo.
Hapa. Oh.
Karibuni.
Asante sana. Habari yako?
Salama.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni watumishi wa Mungu. Tuna habari njema kwako.
Habari njema?
Ndiyo habari njema.
Tunaweza tukakuta wenzako wawili, watatu, wanne.
Kwa kweli kaka zangu, huku watu wote wametoka, nimebaki peke yangu.
Okay. Basi tunaomba tuingie angalau tupate habari njema.
Aya, karibuni.
Asante.
Asa, Mungu mkubwa.
Asante sana.
Karibuni.
Sasa.
Karibuni.
Okay.
Karibu mkae.
Asante sana.
Weka kwanza, weka.
Kaa, haina shida dadangu, kaa.
Okay, ndo unakaa hapa.
Nakaa hapa. Niko peke yangu kwa muda huu, wengine wote hawapo.
Okay. Sawa sawa.
Aya, nasikiliza.
Tuna habari njema. Tumewaletea kwa sababu uko mwenyewe, basi tumekuletea. Sisi kwanza kabisa naitwa Nabii Fish Boy. Tumefungua kanisa pale njia nne, linaitwa The VIP Church of God. Niko na mtumishi wangu Zungu. Amina.
Karibu sana kanisani kwetu.
Tupo pale tunaombea wenye shida mbalimbali, wenye shida ya magonjwa mengi, wenye matatizo ya kibiashara, wenye matatizo ya kutafuta wachumba waliokosa wachumba, wenye kukosa ada za chuo. Pia tumefanikiwa kufanya maombezi kwa wagonjwa wa kansa 70 wamepona, wagonjwa 219 wa ukimwi wamepona kabisa, na wagonjwa 101 wa kisukari wamepona pia. Tunamshukuru Mungu ametupa baraka, tumeombea kwa uwezo wake wamepona, na wale wenye matatizo ya kibiashara pia nao wamefanikiwa. Naomba tufumbe macho tufanye maombi kidogo. Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Yehova, Simba wa nyika ukinguruma, sisi tunakusikia. Samaki wa baharini, mamba wote wa baharini na nchi kavu wanakusikia. Na kushukuru Baba kwa siku ya leo, siku nzuri, siku murwa. Na kushukuru Baba na kuomba uweze kumgusa huyu binti, baraka zako zimguse huyu binti, baraka zako zimuongoze, zimuoneshe njia ya kuja kanisani kwetu, upate kumpa upendo, apende kuja katika kanisa letu, aweze kuja kukubariki, kukuomba wewe na umbariki, umpe neema zako Mungu Baba. Aweze kuja pia na sadaka zake kuja kukutolea Mungu Baba. Alete sadaka Baba, akuletee sadaka, akutolee sadaka Baba. Na kushukuru kwa nguvu zako, naamini kupitia Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Naamini dada huyu utakuwa umemgusa katika moyo wake na kuja kanisani kwetu. Na kushukuru Baba, wote tuseme amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Fish Boy, nabii wetu, naomba umpatie huyu dada neno la mwisho aweze kubaki nalo, na pia aweze kuja kwenye kanisa letu la The VIP Church of God.
Of God. Hallelujah. Tuseme amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Katika Kumbukumbu la Torati 27:28 tulipatiwa amri 10 za Mungu. Tulio wengi huwa hatuelewi ni jinsi gani Mungu alitupa hizo amri na kwa maana gani, na tuzitumie vipi ama tuziheshimu vipi. Haswa amri ya 6, usizini.
Kabisa.
Mungu anatuonya tusizini kwa sababu ukizini hujamheshimu Mungu. Na wewe binadamu na mimi binadamu hupaswi kufanya zinaa. Ndio maana tulio wengi tutaenda motoni. Binti kama wewe hupaswi kumuibia mtu mume wake, hupaswi kutoa mimba, hupaswi kuvaa nguo za kikahaba kushawishi wenzako kufanya ukahaba. Hivyo basi Mungu akaamuru pia tusitumie madawa ya kulevya, pombe, sigara, vitu vya uasherati, tusiende kwenye klabu, tusinywe pombe za kienyeji, tusifanye vitu chungu chungu. Mungu alituagiza. Lakini leo hii amri ya sita badala tuiheshimu, basi tunaizungusha, yani tunaitumia tofauti na Mungu alivyoagiza. Hivyo basi tunamshukuru yeye kwa kutupa amri, lakini sisi binadamu ndo hatutii. Na anazidi
Ha. Du. Kondom. Sigara. Kiberiti. Ha. Yesu wangu.
huu ni mfano nilioubeba kwa ajili ya kuwaelimisha watu wengine.
Mfano? Si. We kaka, yani mmenitoa huko mmeniweka hapa mnanipotezea muda wangu. Yaani mnaonekana kabisa nyie ni wahuni.
Unajua sisi sio wahuni, alafu unajua nini sikia?
Wewe. Hivi kaka, nikisema sasa hivi nikuvulie chupi hapa, utaendelea kuhubiri kukataza kwamba kufanya zinaa sijui kitu gani?
Akashanipenda tena huyo naye. Unajua mimi nitachukua namba yako na nitakupa jibu, usijali.
Dada, njoo kanisani.
Naombeni muondoke. Ondokeni haraka, mnasubiri nini? Naona. Ondokeni haraka. Sije nikawakunja mimi. Tokeni.
Sasa
Utakuja kanisani eh?
Tokeni wajinga nyie. Sio ujinga mna kunipotezea muda pumbavu. Afu nyinyi.
namba yako sijachukua, alafu unajua
Hebu nenda huko. Mbavu zenu.
Basi nishakukubalia ile jibu lako, basi vua basi hiyo chupi hiyo.
Yaani mijitu mingine sijui inatokea wapi. Yaani ningejua nisingeta ifungua.
Umepigwa na flempeni mtumishi. Kishanuka bado tu washe.
Kiwashi, kiwashi.
Ewa. Ipulize.
Uliza, weka tena. Tumishi. Tumishi, usiniweke mikononi pako.
Hivi sadaka alikupa?
Ah, mbona unajitoa ufahamu na wewe?
Mbona ile nyumba ya kule hatukupata shida hivi?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.